Naam, ni siasa hizo mtazamaji, hapa letu ni jicho, alafu sisi tutakuwa tunakupakulia. Chama cha Ford Kenya kimeshikilia msimamo wake wa kutaka kubakia huru ndani ya serikali na kuendeleza mikakati ya kukiimarisha nchini kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Kulingana na katibu mkuu wa chama hicho ambaye pia ni mbunge wa Tongaren John Chikati, chama hicho hakitamezwa na UDA bali kitasalia kuwa imara na kujaza nafasi za uwaniaji kwenye uchaguzi mkuu ujao ili kukuza demokrasia nchini. Haya yalizungumzwa wakati wa kuwakaribisha baadhi ya wawakilishi wadi kutoka Nandi waliofika kujiunga na chama cha Simba baada ya ANC chake Musalia Mudavadi kumezwa na UDA.
These are members who are formerly in Amani National Congress, but they have felt that with the folding of Amani, they could be able to contribute to their communities and to the nation through the Ford Kenya Party.
Naam, bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo inaniruhusu nipumue kidogo hapa kwenye taarifa zetu za NTV adhuhuri, lakini kumbuka tunaporudi tuko na mengi yakiwemo: Je, ni nini husababisha kina mama kujifungua kupitia upasuaji? Tutakuwa tunaangazia kujifungua kupitia mbinu ya CS.